Unajua bana, kuna watu wengi sana ambao huwa hatutaki kukubali ukweli, na yote ni kwa sababu ya vile ambavyo utamaduni zetu zilivyo. Unajua mtu ukiambia uongo ndo kwako unatafsiri ni ukweli, ila ukiambia ukweli kwako unatafsiri kuwa ni uongo. Na ndivyo inavyoonekana kwenye harusi ya ama kwenye ndoa ya Harmonize. Tunajua kabisa kama Harmonize amefunga ndoa tarehe 7, na picha nyingi na video nyingi na watu wengi sana wameposti kwa kumpongeza na vitu vingine kama vile, lakini hiyo bado haiaminishi watu, ni kwamba hawataki kukubali ukweli. Na hiyo yote ni kwa sababu wasanii wengi ni vile wanapenda kiki. Unajua utakuta wanaposti kitu, mtu unajua ni kweli, kumbe ni kwamba ni wapo location kwa ajili ya kufanya kuachilia video fulani au ngoma fulani. Hayo mambo yamekuwa yakionekana sana sana, na ndio maana labda watu wengi sana wamekuwa na imani ngumu ama imani haba kuamini kwamba Harmonize na Sarah ni kweli wamefunga ndoa, japokuwa alishaanza kuposti na alishaanza kukaribisha watu na alishasema kwamba anatarajia kuanza maisha mapya, lakini watu wamekuwa design fulani hivi kama hawaamini. Na yote imejidhihirisha kwa sababu kuna inasemekana kwamba ni kweli kabisa. Kuna watu wengine wanakiri ni kweli amefunga ndoa, ila kuna watu wengine wanasema kwamba hapana, leo ni location kwa ajili ya kitu. Sasa swali linakuja, je, ni kweli wawili hao wamefunga ndoa au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea? Unajua kama nilivyosema hapo awali, ni kwa sababu wasanii wengi huwa hawaamini kwa sababu ni watu ambao wanapenda kiki. Maisha yote ni fake life, ni fake life na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa marafiki wa karibu wa Harmonize, ni wanaopenda zaidi kuweka vitu kwenye mitandao ya kijamii, kwa upande wao wamesema wawili hao ni kweli wamefunga ndoa ambayo ilihudhuriwa na watu wachache, ilihudhuriwa na watu wake wa karibu tu ambao wanafanya nao kazi kwa sasa. Sio mpata kujua kwa watu ambao wanafanya nao kazi kwa sasa, Harmonize ndio waliohudhuria na ni wachache, sio wote. Ila wale ambao walikuwa wa zamani hajamwalika hata huyo mmoja. Ise nimeipenda. Lakini Harmonize pia alitafutwa kuthibitisha taarifa hizo, lakini na kwa bahati mbaya namba yake haikupatikana, licha ya video nyingi sana kusambaa zikionyesha tukio hilo, na inaonyesha kama ni sherehe, yani inaonekana kama ni sherehe za harusi hizo ambazo zilifanyika kiklasiki. Unajua sherehe nyingi za sasa hivi huwa zinafanyika kinani nani, lakini yake imefanyika kiklasiki, hata watu ni wachache, hata ratiba zote zilivyoendaenda, yani wewe mwenyewe utapenda. Lakini hata hivyo, mmoja wa watu wake ama viongozi wake wa sasa ambaye amekataa kutajwa jina, yeye amethibitisha na amesema kwamba tukio hilo ambalo lilifanyika tarehe 7 pale Serena Hotel sio harusi kama inavyodhaniwa au ilivyodhaniwa, unajua, bali ilikuwa ni location kwa ajili ya kushuti video yake mpya ijayo. Sijui umeelewa? Licha ya watu wengi kumpongeza na licha ya watu wengi kumpost na licha ya hizo picha kuonekana, na hata vile vile Sarah kwenye Instagram page yake, hata ukiingia kwa sasa hivi utaona picha nyingi nyingi sana kuhusiana na hii. Ameweka sijui alama cha pete na kusema kwamba hivyo ndoa tarehe 7 mwezi wa 9, lakini ni kwamba kumbe ni uongo. Mmoja wa mabosi yake au wa viongozi wake wa sasa hivi kwenye lebo ambayo yupo, ambao sasa hata mimi sijui, amethibitisha na kusema kwamba tukio hilo la harusi sio kweli, yani sio harusi kama ilivyodhaniwa au watu wanavyosema kwamba Harmonize amefunga ndoa na Sarah, bali ilikuwa ni location kwa ajili ya kushuti video yake mpya ijayo. Na wimbo huo bado haujajulikana, lakini huenda ukawa ni ule watu wakomeshe, na tunafahamu kabisa ule wimbo watu wakomeshe bado video yake bado haijafika, ila ameshirikiana na Lady Jaydee. Tuwakomeshe alomshirikisha Lady Jaydee, japokuwa bado kuna ukakasi, kwani hata Lady Jaydee mwenyewe amempongeza Harmonize kwa kufunga ndoa, japokuwa hakuwepo kwenye lile tukio. Sasa watu watahisi kwamba huenda ni kwamba kwa kuwa huyo mmoja viongozi wake amesema kwamba ni sio harusi ila ni location tu kwa ajili ya video ijayo, ila wanazengo wamesema kwamba wimbo kwa kuwa bado haujajulikana, so huenda labda ukawa ni ule watu wakomeshe ambao walifanya kazi alomshirikisha Lady Jaydee. Sasa kama ni wimbo huo, iweje na yeye Lady Jaydee ampongeze Harmonize kwa kufunga ndoa, au ndo ile vitu nyuma ya pazia na vitu vingine kama hivyo? Lakini mwanamitindo maarufu hapa Tanzania Mustafa Hassan Ali alikuwa ndo mtu wa kwanza kuposti video ya tukio hilo kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika, hongera sana Sarah kupata dume, Mungu abariki ndoa ya Sarah na Rajabu, ame. Lakini kingine kama nilivyosema awali, ni kweli kabisa Harmonize amefunga ndoa bila kuhudhuria na msanii yoyote kutoka WCB. Ni swali ambalo linakuwa gumu kulijibu. Kwa upande mwingine, Sarah naye pia ameweka video na picha nyingi sana za tukio hilo kwenye Insta story yake na kujiwekea maneno yani yoyote yale, yani yoyote yanayomjia akilini muda huo yeye anaweka. Kwa nini, kama ni location, kama ni video tutajua, na kama ni kweli vivyo tutajua, lakini Kusema kweli, yani sidhani kama ni kiki. Kwa upande wangu naona kama ni kitu cha serious na ni kitu cha kweli kabisa, japokuwa huyu aliyesema hivi kwamba ni location ya video hiyo sijui ana maana gani, kwa sababu kama ndo ni kweli ingekuwa ni video basi hata Lil JD asinge comment kwa kupongeza, japokuwa hatujui, ila tunafahamu kwamba Waswahili wa Pemba wanajua na kwa vilemba, so labda anajua ni kwamba location kwa ajili ya wimbo, ila sio ameamua kutumia design hiyo kumpongeza ili ijulikane ni kweli amefunga ndoa. So hatuelewi, ila kwa upande mwingine ndo hivyo. Lakini kuna tetesi ambazo zinazuka. Tunajua kabisa kabla ya Harmonize, I mean kabla ya Harmonize kuwa na Sara, mtu ambaye wa karibu zaidi aliyewahi kuwa naye mwingine ni WOLPER. Na hata wimbo wake ule wa Utanipenda amefanya nani shooting yake vile vile, video shooting yake ni pamoja na WOLPER. Sasa watu kutokana na zile picha picha nyingi ambazo anaposti sana, I mean ameposti sana nani, I mean huyu WOLPER kutokana na muonekano wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna picha fulani ambayo ameposti, lakini imefanya kuleta kama gumzo fulani hivi kwamba wewe jiposti tu, endelea kujiposti, wenzako wanaolewa, wewe endelea tu kupiga picha na vitu vingine kama hivi bila kujua ni kwa nini. Sasa unajua WOLPER yeye ameiposti ile na akaandika wachati, akaandika vimoji fulani hivi, lakini kuna mmoja akacomment na kwa kusema kwamba wewe endelea kuonyesha matako na mapaja huku wenzio wanaolewa, shtuka, badilisha mwenendo, ndoa ni baraka, upo nyonyo. Ila WOLPER akajibu kwa kusema kwamba alhamdulillah, nikitaka hata sasa hivi, sema ya nini kukaushana ngozi kakaangu, mimi ni zaidi ya mume mwaya. Then akaweka vimoji vya kucheka akamalizia, weka mbali hey, dada yako. Iko hivyo sasa. Yeye amemaanisha kwamba yeye akitaka kuolewa hata sasa hivi anaolewa. Sema ya nini kukausha ngozi, yeye ni zaidi ya mume, kwa ina maana anaweza kujimudu mwenyewe hata kama hivyo, yani unajua. So iko hivyo. Iko hivyo, iko hivyo. Kwa kutokana na hiyo picha ambayo ameposti ama ni WOLPER kujionyesha baadhi ya maungo yake au mapaja yake na vitu vingine kama hivyo, huwa akaamua kumdiss kwa kucomment kwamba wewe endelea kuonyesha hivyo, ila wenzio wanaolewa, na akamwambia kwamba kabisa badilika, shtuka, badilika mwenendo wako. Lakini akasema kwamba hata nikitaka, hata yani hata sasa hivi nikitaka naolewa. Lakini kitu kingine ambacho kimezungumzwa sana ni kutokana na muonekano wake huyu bi harusi ile makeup. Huyu anasema sawa, wote tumeumbwa na Mungu, lakini sawa wote tumeumbwa na Mungu, lakini kuambiana ukweli naruhusiwa kusema za ukweli. Sara alitisha siku ya harusi yake. Sasa utajua mwenyewe alitishaje, msinichoshe. Na hii amemaanisha kwamba ule muonekano wake kwamba yani makeup aliyoipaka haijampendeza. Unajua watu wanajua kuzumwa. Sasa huyu naye akasema katika story akasema aliye mrembo Sara jamani, ka dada anogi huyu hata kwa ukwaji sura chachu kama kaona mavi. Mungu wangu. Akamtagia Harmonize kusema kuna uwezekano ndoa feki hii, wanaigiza tu. Bana. Karima Story akaendelea kusema hizo sura mbona kama wamelazimishwa. Bana wewe. Watu wengi sana wanadisi. Huyu anasema Sara kama ibitoke hayuko sexy kabisa. Harmonize anajua kujifanyisha. Utadhani hata mchiti hata mkewana kuachana kuko pale pale. Kwa comment nyingi sana watu wakidisi sana kuhusiana na muonekano wa bi harusi, makeup na vitu vingine kama hivyo. Unajua bana, mtaongea mengi, mtasema vingi. Mtafananisha na Bitoke, mtafananisha na nyani, lakini ndoa imeshafungwa. Waacheni wenyewe wavinjari, waacheni hivyo. Japokuwa najua kunajua ukifanya kitu watu wengi sana watakudisi, watakujaji kuhusiana na hicho kitu, wataongea mengi sana, lakini unachotakiwa kuangalia wewe ni upande wako wewe tu, kwa manufaa yako wewe. Usisikilize maneno ya watu. Kwa Harmonize baba nakusihi kaka yangu, kama uko honeymoon, kama uko wapi sasa hivi, just deal na life yako, your own life. Yani usiangalie maisha ya huyu, yani usiangalie hizo comments za watu au maneno ya watu. Ni kwamba ni mengi sana yatasemwa, ni mengi sana yanaendelea kusema, lakini unachotakiwa kuangalia ni kwamba moyo wako ulipo, wewe mwenyewe unajua ni kitu gani ambacho umempendea Sara, wewe mwenyewe unajua kama ni ndoa ni ya kweli ama sio ya kweli. Kwa baba wewe tulia tu na kile ambacho unakiamini. Sisi wanazengo tutasema mengi sana. Iko hivyo bana, Sara ameonekana na muonekano huyu huo wa makeup, watu wengi sana wameudisi, lakini vile vile habari kubwa kabisa ina amini mmoja wa viongozi wake wa sasa hivi amesema kwamba hiyo si harusi bali ni wimbo ama location fulani hivi ambayo imefanyika. Bana, nini mtazamo wako? Na wewe unahisi ni harusi ama ni location, kwa vile wasanii wengi sana wanavyofanyaga? Nakupa huru wa kudrop comment yako, usisahau kushare na kusubscribe pia.